Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Katika ulimwengu wa sayansi yupo mtu mmoja wa kuheshimika anaitwa Charles Darwin. Huenda mtu huyu akawa na mchango mkubwa katika kuaminisha watu kuwa hakuna Mungu aliyehusika katika kuumba ulimwengu na viumbe wake, akiwemo mwanadamu. Mwandishi ni Omar Zongo. Karibu. Wakati imani za dini zikitaja juu ya mmoja ambaye ndiye aliyefanya uumbaji wa kila kitu chini ya jua, sayansi yenyewe inakanusha kuwepo kwa chanzo hicho cha uumbaji. Kwa maana rahisi ni kwamba sayansi inakanusha uwepo wa Mungu aliyekuumba wewe na vyote uvionavyo. Scientisti wenyewe ukiwauliza kwa nini hawaamini katika Mungu, watakujibu majibu yafuatayo: kwamba wao ni atheisti wasioamini katika Mungu kwa sababu misingi ya sayansi ni kujua jambo, kulitathmini, kulichunguza na kisha kulitolea hitimisho. Na pia kinachowafanya waone Mungu ni nadharia isiyokuwepo ni mitume na manabii wote wanaotajwa kuwa waliwahi kuishi duniani kama vile Yesu Kristo, Abraham, Musa, Muhammad, Daudi na wengineo. Walieleza sana habari za Mungu muumba, waliandika walioyasikia na kusimuliwa katika miaka mingi sana. Hoja yao ni vipi mambo hayo yaendelee kudumu na kufanya kazi katika karne hii ya 21 tangu watu hao wafariki. Upo ushahidi wa aina mbalimbali unaonipa nguvu ya kusema kwamba ndugu zetu wanasayansi wanapinga hoja ya uwepo wa Mungu muumba vyote ulimwenguni, mmoja aliyefanya jua liwe nuru mchana na mwezi iwe nuru usiku, yule aliyemfanya mtu mwanaume na mtu mwanamke na kuamuru wazaliane kuijaza dunia, yule mmoja ambaye kwa sababu yake watu wanakufa na wengine wanazaliwa, na uhai wa kiumbe chochote unafuata amri yake. Hoja hizi kuhusu utashi wa Mungu kwenye uumbaji utazipata kwenye vitabu vya dini zote zinazotaja kuhusu Mungu, vitabu ambavyo wanasayansi wanavipinga kwa kuviita kuwa ni vitabu vyenye hadithi za visasili zisizo na uhalisia wowote wa kweli, kwa sababu tu maarifa yao ya sayansi yameshindwa kuthibitisha uwepo wa Mungu. Kwenye vitabu mbalimbali vya kiada vinavyoongelea sayansi utakutana na hoja za wazi kabisa zinazopingana na stori ya uumbaji wa Mungu. Kwa mfano, nadharia ya evolution ya kwake Uncle Charles Darwin, mwanasayansi wa kuheshimika na mwenye mchango mkubwa kwenye ulimwengu wa sayansi. Kama umeisoma vizuri ukaielewa, utakutana na hoja za wazi kabisa zinazoelezea chanzo kingine kabisa cha kutokea kwa viumbe hai, ikiwemo mimi na wewe. Nasema chanzo kingine kabisa nikiwa namaanisha kuwa chanzo tofauti na kile tunachoelezwa kwenye imani zetu za Mungu kuhusu uumbaji. Bwana Charles Darwin kwenye Evolution of Man alikataa kabisa kuhusu Mungu kumuumba mwanadamu. Kwa mujibu wa nadharia ya evolution ni kwamba viumbe hai vimetokea tu kwa mfumo wa bahati nasibu, na huo mfumo ndio ukaleta maisha na uhai wa viumbe wote duniani ikiwemo mimi pamoja na wewe. Kwa ambaye ameisoma nadharia hii shuleni kitambo hicho, nadhani atakuwa ameisahau kidogo. Acha nikukumbushe. Ni kwamba hapo kale dunia ikiwa haina uhai wala maisha, ndipo vitu kadhaa visivyo na uhai vikaungana pamoja kwa mtindo wa nasibu na kutengeneza seli hai ya kwanza. Naomba nirudie tena hapo, ni kwamba hapo kale katika zama ambazo dunia haina uhai wala maisha, ndipo vitu kadhaa visivyo na uhai vikaungana pamoja kwa bahati nasibu tu, au unaweza sema kiajabu ajabu tu, na kutengeneza seli hai ya kwanza. Nadharia hiyo ya mjomba Darwin ikaendelea kwa kusema, seli hai hiyo moja iliyopatikana kwa nasibu ikageuka kuwa nasibu tena, Na kuwa kiumbe hai cha kwanza, kiumbe chenye umbile la mnyoo. Baadaye mnyoo huyo kwa mtindo ule ule wa nasibu ukageuka na kuwa kiumbe hai kingine, na kisha hicho kiumbe hai kingine nacho kikageuka na kuwa kiumbe hai kingine, nacho hicho kingine kikawa kingine, mpaka dunia hii ikajaa viumbe wote unaowaona, nikiwemo mimi ninayekusimulia na wewe unayenisikiliza. Najua kama umepita kidogo darasani na ulikuwa msikivu kwa mwalimu wako wa science, bila shaka utakumbuka kuwa ulifundishwa hivyo. Inawezekana enzi hizo haukuwa na fikra za kutafakari vitu kwa kina na kuvipambanua. Sasa leo ni muda wako sahihi wa kupembua haya mambo na kuyatafakari upya. Vuta hoja za uumbaji ulizofundishwa na viongozi wa dini yako, kisha zilete hoja za Bwana Darwin, alafu ziweke kwenye mizani ya akili yako, ndipo uamue kumfuata Bwana Darwin na dhana yake ya evolution au vitabu vya Mungu na hoja zao za uumbaji wa Adam na viumbe wengine kwa jinsia me na ke. Mpaka kesho bado mitaala inatambua mchango wa Bwana Darwin katika science, na sisi tuliisoma na watoto wetu pia nina uhakika wataisoma, wakielezwa kama tulivyoelezwa kwamba binadamu alikuwa nyani enzi hizo. Unajua, wanasayansi na wafuasi wa shetani katika swala la uumbaji wanatofautiana sehemu ndogo sana. Yaani wanasayansi baadhi yao wanakataa kuhusu uweza wa Mungu katika uumbaji, na wafuasi wa shetani wao wanakubali kuwa uweza wa uumbaji ulitenda kazi hiyo takatifu, lakini hawampi utukufu huo Mungu sahihi, bali shetani mwenye tamaa ya kuitawala dunia. Nimesema hapo juu kuwa baadhi ya wanasayansi hasa wanaokubaliana na hoja ya evolution ndio hukataa hoja ya uumbaji, lakini angalau baadhi ya wanasayansi waliojiongeza walikuja baadaye kuipinga kwa hoja nadharia ya anko yetu Darwin. Nyanja nyingi za sayansi zinakataa kuthibitisha kwa uwazi hoja ya Darwin, kama nyanja za microbiology, biomathematics, cell biology, biochemistry, genetics, anatomy, physiology, anthropology na hata paleontology yenyewe haikubaliani na swala la viumbe hai kutokea kwa njia ya bahati nasibu. Na kwa uwazi kabisa nyanja hizo hapo juu zimeweka hoja zinazokosoa vikali nadharia ya Bwana Darwin. Swali linabaki kuwa kwa nini bado nadharia ya evolution inaendelea kufundishwa na kuchukuliwa kama ni ugunduzi wenye tija kubwa kwa maisha ya mwanadamu? Kaka yangu Salim Msangi katika moja ya andiko lake la Namtafuta Mungu amejibu swali hilo kwa kusema kuwa kwa gharama yoyote ile, nadharia ya Darwin lazima iendelee kupewa hadhi ya kisayansi na sifa zisizo zake. Utafiti uzidi kutengenezwa na kuvumbuliwa ili kunusuru uso wa sayansi ya leo. Masalio halisi ya historia katika udongo, yaani fossil, yamekuwa ndio kikwazo kikubwa kwa nadharia hii ya Darwin. Masalio hayo yanathibitisha kuwa maisha ya viumbe wote duniani hayakupitia mabadiliko yanayoelezwa na Darwin. Utafiti wenye mashiko unakubali kuwa viumbe hai wako vile vile kama walivyokuwa mamilioni ya miaka kabla ya leo, yaani hawakupitia kitu kinachoitwa evolution. Masalio ya historia katika udongo ni kama maandishi yasiyofutika. Masalio hayo ni sehemu ya kiumbe kilichopata kuwepo eneo hilo. Kutokana katika kona mbalimbali za dunia, masalio hayo yamepatikana na kuweza kueleza ni kiumbe cha namna gani kilichopata kuwepo eneo hilo. Masalio hayo yanathibitisha kuwa viumbe walipatikana wakiwa wako kamili, wala hakuna masalio yanayoonyesha kiumbe kikibadilika kutoka kiumbe fulani kwenda kingine. Hii ni kuthibitisha kuwa uhai kwenye ulimwengu huu umeumbwa kutoka kusiko na chochote. Lakini pia masalio ambayo tunakutana nayo kutoka kwenye vitabu rejea, majarida, makala na vyombo vingine vya habari ambaye yanaonyesha kuwa uhai umetokea kwa nasibu na viumbe wamekuwa wakibadilika hatua kwa hatua, si masalio ya kweli bali ni ya kutengeneza na kugushi. Kwenye masalio hayo kutoka kwenye kona mbalimbali za dunia na yaliyokusanywa kwa muda mrefu yameendelea kuthibitisha kuwa samaki tunayemuona leo ndiye samaki aliyekuwepo mamilioni ya miaka kabla. Wadudu wa leo ndio wadudu wa mamilioni ya miaka kabla. Halikadhalika kwa ndege, reptilia na wewe mwenyewe. Hakuna aliyebadilika kutoka umbile la kiumbe fulani na kuelekea kwenye umbile jingine lililo bora zaidi, bali vyote vimekuwa na maumbile yake kamilifu tangu enzi na enzi.
Hoja ya Uncle Darwin nyingine inayokanusha uumbaji wa Mungu ni hii inayosema binadamu alikuwa sokwe. Uncle Darwin anasema uwezo wa sokwe kuweza kuigiza tabia za binadamu inatosha kabisa kusema ameweza kubadilika na kufikia kuwa binadamu wa leo. Kwamba sokwe anapofundishwa kufanya vitu mbalimbali vinavyofanywa na binadamu huvifanya vizuri vitu hivyo. Kwamba anaweza kufundishwa kutofautisha rangi na maumbile ya vitu mbalimbali. Lakini watafiti wa mambo wanahoji, vipi kuhusu kasuku kuweza kuigiza sauti ya binadamu? Je, na yeye ipo siku atabadilika na kuwa mtu? Je, paka je? Na farasi je? Hawa nao tutegemea watabadilika siku moja? Alafu bado najiuliza kwa nini hawa sokwe wetu wa siku hizi tunaowafuga hawabadiliki kuwa watu? Kuna wakati mwingine sauti yangu ya ndani inaninong'oneza taratibu ikisema tumedanganywa. Duniani kunakadiriwa kulikuwepo na aina 6,000 za sokwe, na hiyo inahusisha zama zote za historia. Wengi kati ya aina hizo za sokwe wamekwisha futika. Leo hii uso wa dunia una aina 120 tu za sokwe. Wana evolution wanadai eti hawa waliokuwepo sasa hawana uwezo wa kubadilika tena, bali zile aina 6,000 za mwanzo ndo zilikuwa na uwezo huo. Wana hoja nzito sana wa watu ambazo kimsingi tumefundishwa na kuziishi kwa muda mrefu, na leo nataka tuzitafakari upya. Mafuvu ya sokwe hao ambao yametoweka mara zote yamekuwa yakipangwa pamoja na mafuvu ya binadamu na kisha kuyatolea maelezo yao ya kisayansi kuendelea kutetea hoja zao. Kuna masalia maarufu sana ya Piltdown Man. Masalio hayo yanasemwa yaligunduliwa mwaka 1912 na Charles Dawson. Wakasema masalia haya yana muda wa miaka 500,000 na masalia haya yakawa ni ushahidi mkubwa wenye nguvu unaothibitisha kuwa binadamu alikuwa sokwe. Hata hivyo, baada ya miaka 40 baadaye, wanasayansi wadadisi wakaamua kuyachunguza tena na matokeo yake yakawa ya ajabu sana, kwamba kilichoelezwa mwanzo hakikuwa cha kweli na badala yake Piltdown Man ni binadamu wa kale zaidi aliyeishi zaidi ya miaka 500 iliyopita. Mbaya zaidi, ikabainika kuwa mfupa wa taya la chini ni taya la sokwe aliyekufa. Meno yake yalibadilishwa na kuongezwa ili yaweze kufanana na binadamu. Kisha mifupa yote ikapakwa potassium dichromate ili ipate kuwa na muonekano wake. Basi hiyo haikuwa mwisho, kukatafutwa ushahidi mwingine mwingi wa kutetea hoja ya Bwana Darwin. Lakini hata hivyo, ukitafiti utagundua nyingi zimekosolewa na wanasayansi wengine ambao waliamua kufanya uchunguzi zaidi, na wengi wao wakabaini kuwa ushahidi wa kuonesha binadamu alikuwa nyani ni uongo ulioghushiwa. Hata hivyo, Darwin hakubaki nyuma, alikuwa na hoja nyingi sana za kutetea nadharia yake hii, na ndipo kukawekwa kitu kingine kinachoitwa survival for the fittest. Yaani aliyekuwa na nguvu ndiye aliyeishi, aliyeweza kuhimili misukosuko mbalimbali ndiye aliyeweza kubadilika kutokana na mazingira hayo na kuhama kutoka kiumbe kimoja kwenda kingine. Hivyo maendeleo ya viumbe hao yalitegemeana na uwezo wa kiumbe husika kupambana na mazingira yake. Mwenye nguvu ndiye aliyeshinda, mdhaifu alifutika kabisa. Hivi ndivyo Uncle Darwin alivyoibeba nadharia yake. Darwin anadai kuwa mpambano huo wa kuishi haupo tu kwenye mazingira, bali ndani kabisa kwenye moyo wa viumbe wote. Survival for the fittest ni moyo wa shughuli za viumbe wote, ni dira na mwelekeo wa viumbe hao. Ndiyo kitu pekee kinachochochea maendeleo kwa viumbe hao zama hadi zama. Kwenye kitabu chake kilichokwenda kwa jina la The Origin of Species by Means of Nature, Selection or the Preservation of Favored Races in the Struggle for Life, anaelezea kwamba fight for survival si kwamba inapatikana kwa hayawani tu, lakini pia kwa makundi ya rangi mbalimbali ya binadamu. Hivyo watu wa rangi fulani ni bora juu ya watu wa rangi nyingine kutokana na uwezo wa kuhimili mpambano wa fight for the survivor. Darwin akasema kuwa watu wa rangi nyeupe, yaani wazungu, ndio kundi ambalo linaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kupambana kushinda kwenye fight for the survival, wakati watu kutoka bara la Afrika na Asia wakiwa wameachwa nyuma katika mpambano huo, na hivyo kuashiria kuwa muda si muda watu weusi na watu wa Asia watafutika kabisa kutokana na kushindwa kwao, na watu weupe hasa kutoka bara la Ulaya ndio watakaobakia au watakao survive.
Utaona kuwa nadharia ya Darwin ilizaa ugonjwa mwingine mbaya sana, ugonjwa wa ubaguzi wa rangi, kwani watu wa bara la Ulaya kutokana na nadharia hii wanajiona wao tayari wameshafanikiwa na kuendelea katika hali ya ubinadamu kamili, wakati watu wa Afrika na Asia wao wameachwa nyuma na wapo kwenye hatari ya kufutika kama walivyofutika viumbe wengine. Mwana anthropologist wa India Lalita Vidyarthi anaelezea ni namna gani nadharia ya Darwin ilivyoleta ubaguzi wa rangi kwenye fani ya sayansi ya jamii. Anasema nadharia yake Darwin ya survival for the fittest ilikaribishwa na kukumbatiwa na wanasayansi ya jamii ya kipindi hicho, na waliamini kuwa binadamu amefanikiwa katika hatua mbalimbali za evolution, mafanikio ambayo yanaonekana kwa watu weupe wa Ulaya, yaani wazungu. Katika nusu ya pili ya karne ya 19, ubaguzi wa rangi ulikubaliwa kama ukweli wa msingi na sehemu kubwa ya wanasayansi wa Ulaya. Unajua, vizazi vya kina Nuhu na vile vingine vilivyoangamizwa na Mungu kama vile Sodoma na Gomora vilikuwa havina kinga yoyote ya wao kutoangamizwa kufuru yao ilipozidi. Angalau umma huu kidogo una kinga ya dua za mitume, hasa mtume wa mwisho wa umma huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeomba umma wake usiangamizwe. Ndio sababu hadi leo tunamuudhi Mungu kwa kumkanusha na kujaribu kuzipinga neema na utukufu wake, lakini yeye hatuangamizi. Lakini kuna madhara makubwa yapo ndani yetu, ikiwemo majanga na maradhi yanayotumaliza, lakini pia kutopendana na kubaguana. Yote hayo ni matokeo ya kukanusha neema za Mungu wetu aliyetuumba. Nadhani kwa wenye kushika imani na vitabu vya Mungu watanielewa zaidi, na nitawaacha na tafakuri nzito ya kwa nini wapo baadhi ya watu walikuwa mstari wa mbele na hata leo wapo mstari wa mbele wakijaribu kukanusha uumbaji na utukufu wa Mwenyezi Mungu aliye juu. Muda utatupa majibu yaliyo sahihi. Mimi naomba niishie hapa. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Omar bin Zongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.